BMP TV Professional Update.
Endeleaje ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, mara tena BMP TV Online inazidi kukusogeza karibu na update za kila wakati, na hivyo kwa sababu ili upate update za moto, tafadhali subscribe, like pia na comment, na hivyo utakometisha zaidi kila wakati utakuwa unapata update za moto kutoka hapa hapa BMP TV Online. Sisi Mr. Orange anazidi kuwakilisha vyema taarifa kutoka BMP TV Online ili akufikishie ndugu mtazamaji wetu, na hivyo BMP TV Online hatupoi kila wakati tunakuletea mambo ya moto. Na twende huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunazidi kukuletea update za moto kila wakati, na kazi ya wazalendo ambayo inazidi kuendelea hapo Bukavu ambako walipiga adui kabisa na kumrudisha adui hadi kwao, na hivyo adui mpaka kufikia kuacha vitu, mabomu pamoja na risasi na kumwachia mzalendo mikononi, na hivyo mzalendo mpaka sasa hivi anazidi kumiliki vitu na hivyo na kuongea kuwa inabidi tuvipeleke store, na hii imekuwa ni mali ya Kongo, siyo ya Rwanda tena. Na hiyo ilikuwa ni muktasari kidogo ya habari ambayo tutazidi kuzungumzia hii leo. Na hapo tuende moja kwa moja kwa habari kamili. Wazalendo wamempiga adui kwa hapo Bukavu, ambako kijiji ambacho kinaitwa Mkakato huko Bukavu, walimpiga adui kabisa, na hivyo adui kuhakikisha mpaka kuachia mambo ambayo walikuwa nayo ambayo yalikuwa ni mabomu pamoja na marisasi, na hivyo kuachia katika mikono ya wazalendo. Na hivyo imekuwa ni shangwe kubwa sana kwa wazalendo wanaozidi kupambania kazi hii ambayo inazidi kuenda mbele kila wakati na kuleta matumaini ya kumpiga adui pale ambako wakiingia katika uwanja wa vita na wanaleta mafanikio makubwa ya kuonesha kweli kazi inazidi kuenda mbele. Na hivyo hiyo imekuwa ni kazi njema sana na ambayo inazidi kuenda mbele ya macho ya watu na kuona kuwa kweli wazalendo wanazidi kufanya kazi ambayo inaleta matumaini makubwa hata pia kwa jamii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Swali la kujiuliza ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, waasi wa M23 ambao wanaongea wao ni Wakongomani ambao wako huko Minembwe, vitu kama na hivi, bomu kama na hizi zote wamezitolea wapi pasipokuwa na mkono wa serikali ya kutoka Rwanda au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenyewe palipo na kuwasapoti? Na hivyo hiyo ni mojawapo ya kuonesha kuwa waasi wa M23 wana nguvu kiasi ya mabomu, na kwa kushirikiana pamoja na serikali ya nchi hizo mbili, kati ya hizo mbili ambazo zinazidi kuwapa nguvu zaidi na kuwapa jeuri ambayo inazidi kuwasababisha mpaka washindwe kuondoka katika nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ila tu watu wanasema pia wazalendo wanaongea kuwa lazima arudi, na hivyo makundi yamekuwa ni mengi ya wazalendo, na wazalendo wanazidi kushukuru kwa yeyote ambaye anazidi kuweka mkono wake katika kazi hii ambayo inazidi kuendelea, kwa mawazo pia hata kwa kifedha. Yote ni mawazo na pia yote ni msaada ambayo inazidi kupeleka kazi mbele. Na hiyo imekuwa ni kazi kubwa kwa ambao wanazidi kuiona kweli ni kazi kubwa. Mpaka sasa hivi redio zimenunuliwa kwa nia ya kutaka kuweka mawasiliano kwa ajili yao wao kwa wao wakiwa kwenye uwanja wa vita. Na hivyo hiyo ni kazi kubwa sana ambao kila mtu anakuwa na nia na shauku ya kutaka kazi iende mbele. Na pia kwa ambao wamezidi kujitolea kwa kazi hii ya mapambano kwa hawa wazalendo, wanazidi kutolewa pongezi kila muda, kwa sababu kazi wanaozidi kuifanya ni kazi kubwa sana. Na kwa hivi ambavyo walizidi kunyang'anya kutoka kwenye mikono ya waasi wa M23, walivyowapiga sehemu kama na hiyo ya hapo Bukavu na kuacha makombora kama na haya, na hivyo wamezidi kuongea kuwa sasa hivi hii imekuwa ni mali ya Kongo. Mnyarwanda aliingia humu bila ridhaa ya wananchi, lakini mpaka sasa hivi gisi alivyoacha mambo kama na haya, inabidi iwe ni mali ya Kongo. Na hii kweli imekuwa ni mali ya Kongo kwa sababu imefika mikononi mwa Wakongomani. Na kwa nia hii ambayo inazidi kuonesha kila wakati pale ambako mzalendo akiweka mguu na kupiga muhasi, inaleta tumaini fulani na kuonesha kweli kazi inazidi kuenda mbele, na hivi punde amani itapatikana, kwa sababu muhasi wa M23 ndiye ambaye anaweka chachu. Ila kwa kauli ambazo zinazidi kuendelea na kuongelewa kuwa msababishi wa mambo yote sasa hivi ni Marekani, lakini tukija kuangalia tena tunaambiwa kuwa Marekani naye pia ameweka mkono katika upatanishi wa migogoro inayoendelea huko. Vipi sasa kwa hali kama na hiyo na kwa njia kama na hizi, vipi kweli suluhisho itafanikiwa na kupatikana au ndo vile tena wamekuja kwa sababu ya ukandamiza na kuingia humo humo? Na siku zote hakuna mzungu anayetakia Afrika mema kabisa, na kuepusha mambo yote kama na haya inabidi tu kuwa macho. Hivi punde tulipata update ambazo ziliongea kuwa Rais mstaafu Joseph Kabila alitoa maneno yake yeye kama yeye, na kura zikapigwa kwa kutolewa kinga kwake kwa sheria, lakini wengi wameamua kinga itolewe na afunguliwe mashtaka ya kufumbia macho machafuko yaliyozidi kuendelea kipindi yeye yuko madarakani ya waasi wa M23, na ndio chachu mpaka sasa hivi inazidi kuleta vurugu huko kaskazini pamoja na kusini ya Kongo, ambayo inazidi kuleta chachu sasa hivi kila wakati na kila dakika watu wanazidi kufariki. Na hivyo imekuwa ni mikakati, na hatujui ni mikakati gani ambao walizidi kuingia na mikataba gani ambao walizidi kuingia yeye rais mstaafu pamoja na waasi wa M23 kufanya jambo lao kama na hilo. Ila tu mpaka sasa hivi wamezidi kuongea jamii kuwa kama ni mikataba yenu nendeni huko Kinshasa na mtu wachie amani sisi watu wa huko. Na hiyo imekuwa ni kauli yao kubwa sana, na kuwaambia watu kama na hao wazidi kuwaachia. Full video ni hiyo hapo.
Tumepiga adui kungambo ya Mtakato, ndani ya mji wa Mtakato na kuchukua vifaa vyake vyote adui ya M23. Hivi tuko mnaona hapa ni vitu ambavyo M23 ameacha kisha mapambano, kisha kupigwa sana na kusumbuliwa sana na chama NDC Renove ya Lieutenant General Dido Shimiray Mwisa. Hapa ni Kanali Sokrate Kabaki Soki anachukua hivi vitu vyote kwa Mtakato na tunavipeleka kudepo kwenyewe, tunaweza tukavitulize kwa faida ya Kongo, kwa maana ni Munyarwanda alitia ndani ya Kongo na hivi vyote ameviacha Mkongo kisha kupigwa na General Dido Shimiray Mwisa. Asante kwa jeshi la taifa kutuangalia na kutusaidia kwa vifaa vyote wanatusaidia. Asante. Hadisi ya pinga.
Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, furahia update kutoka BMP TV Online, na hivyo kila wakati na kila saa utakuwa unapata update zetu za moto punde tu pale utakapo subscribe channel yetu hii ya BMP TV Online kwa huku YouTube, pia kule TikTok tupo, subscribe na hivyo utakometisha zaidi. Follow page zetu kule TikTok pamoja na Instagram pamoja na Facebook, na hivyo utakometisha zaidi. Msomaji wako alikuwa ni mimi Says Mr Orange. Asante.
BMP TV Professional Update.